Wengi wamezoea ustaarabu wa kuoga kwenye bafu za kisasa ama hata zile za kitamaduni, lakini katika kijiji hiki kwa miaka mambo ni waziwazi, na kama unasubiri kuona pazia kwenye bafu hili umenoa. Kwa nini hapa wanapooga wanawake, wanaume na hata watoto?
Shughuli yako ya kuoga na unajiendea zako bila kurusha hata jicho, kwa sababu hiyo jicho ndio itakuletea hata majaribu.
Iwapo maji haya yangekuwa na mdomo yangesimulia mengi, kwa kuwa yameona mengi tangu jadi. Lakini unapokaribia mto huu, fuata lililokuleta.
Hapa karibu mnaombana sabuni kwa mtoni hii. Wanaume pale, wamama hapa, na hakuna mtu nimesikia kwamba amerep na anajulikana tu ni bibi ya fulani. Na huwezi hata kutamani peke yake ukasema ati ndio hii mwanamke fulani ama ya mtu mwingine. Bora uone tu ni mwanamke ya mtu. Ama hata msichana yote. Kwa hii mtoni hii sijawahi kusikia tangu. Tuko sasa karibu mwaka 50 na tunaongea hapa na hakuna mtu amesikia ya kwamba kuna watu ametoa ufujo kwa mtoni, amepatikana amerep bibi ya mtu, hakuna.
Yeah, tuambie tu.
Sasa wamama wanaingilia hapa maji na wazee huko chini, lakini hakuna mwenye anasumbua nini bibi ya mtu. Bibi ya mtu tu anaoga kwa hapo, lakini wanaangalia hivyo tu, lakini hawa nini hawa nini hawashiki.
Ile ulirep hiyo utachukuliwa kama umeua.
Na wale walio na fikra za kubaka, ole wako, itakubidi kulipa faini ya ng'ombe 100 na ufanyiwe tambiko liitwalo labai na wazee wa kijiji.
Wewe ukiiba kitu ya mtu tu, hata kama unaulizwa siku 3 ama mara 5, ukikataa inaenda kufanya kimila, unakufa saa hiyo hiyo. Bibi ya mtu, ukichukua bibi ya mtu ukipatikana naye, hiyo sasa itaenda kwa ukoo, lazima itakuwa wewe tu binafsi. Inang'olewa mali yako yote, kila kitu yako ambayo iko boma, mpaka unabaki mtupu. Akiingia kwa boma, mbuzi yake nakufa ile ya nyumba yake.
Haya basi, umejionea mwenyewe iwapo tamaduni hii ingeigwa na wengi na kuwepo kwa kiwango hiki cha heshima kati ya watu wenye jinsia tofauti, basi visa vya ubakaji havingekuwa vikisikika kamwe. Fiona Kenga, Citizen Nipashe.